Zitakuwa bayana siri.
إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحديثنا اليوم يتمحور إلى المقال المستقبل للإسلام. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini na kumtakia rehma na amani au swala na salamu kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, awali ya yote ninakuhusieni, lakini pia vile vile nakuhusia nafsi yangu katika swala zima muhimu na adhimu, swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, maudhuu na mazungumzo yetu ya leo yanalenga katika usemi usemao almustakbalu lilislam, the future of Islam. Ndugu Waislamu, mustakbal wowote uliopo vyovyote na vilivyo wa dini ya Kiislamu ni wa dini ya Kiislamu, dini ambayo kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitakatifu Qur'an, kwa kututhibitishia kama wanadamu maisha tunayotakiwa kuishi hapa duniani, kabrini, mpaka kesho akhera, sisi familia na vizazi vyetu, yasichupe mipaka kuacha maisha ya Uislamu. Maisha tunayotakiwa kuyaishi katika ulimwengu huu, katika mgongo wa ardhi, yatakuwa maisha bora kama tutaishi maisha ambayo yapo katika mfumo wa dini yetu ya Uislamu. Maisha yoyote ambayo hayatoendana sambamba na dini ya Uislamu, hayo ni maisha hovyo. Hayo maisha utakayoishi, unaishi maisha holela. Staili ya maisha hayo ambayo hayatoendana sambamba na dini ni maisha ya hovyo hovyo, staili ambayo sio maisha, yatakuwa ni maisha unayoishi ni sawa tu wanavyoishi wanyama na ndege, Na ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akathibitisha kwa kutuambia inna dina inda Allahi lislam, hakika mfumo wa maisha anaouridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfumo wa maisha ya dini ya Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu akasema, wa man yabtaghi ghaira alislami dina, na yeyote mwenye kutaka maisha mengine yasiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, huyo hatokubaliwa na mfumo wa maisha yake hayo holela, maisha ya hovyo hovyo stahili. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye siku ya mwisho kwa mfumo wa maisha atakuwa amepata hasara. Adinu, kuna tafsiri ya dini kwa maana dini, lakini tafsiri ya dini kwa maana ya mila. Mila zote ni hovyo zinazoabudiwa na makabila yote na watu wote, isipokuwa mila itakayokuwa bora ni ile mila ya mtu au watu au kabila itakayoendana sambamba na dini ya Uislamu. Kwa hiyo yeyote mwenye kuishi maisha hovyo hovyo stahili, maisha yake hayo au mfumo wa dini yake hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomkubalia. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na mtu huyo atakuwa siku ya mwisho ni katika watu waliopata hasara. Ni sawasawa leo na mfanya biashara anavyofanya biashara, anafungua sehemu yake ya biashara asubuhi, anatarajia jioni kupata faida. Kwa hivyo wewe unaoishi maisha yasiyokuwa ya Uislamu, end of the day wewe utakuwa umepata hasara kwa kukiuka maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi katika dunia hii. Almustakbalu lilislam, maisha ni ya Uislamu, mfumo wa maisha ni ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuishi katika mgongo wa ardhi kama alivyoishi Nabii Muhammad. Tuwe tuna lengo maalumu ambalo ametuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu kwa lengo lingine hapa duniani, kuja kula raha, kurelax, kufanya mambo haya na yale, wakasahau namna ya kuishi vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa lengo la kuwaumba majini na binadamu waje kuniabudu. Al-ibada kalimatun shamila jamia likulli shay'in ma yardahu Allah subhanahu wa ta'ala. Kalimatu al-ibada, tafsiri ya neno ibada. Ibada sio kuswali tu peke yake, ni neno ambalo linakusanya, linajumuisha kila kitu, kila jambo ambalo jambo hilo ni bora, linamridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Hiyo ni ibada. Kufanya ibada yenyewe kuswali swala tano, lakini pia vile vile kuzungumza na watu maneno mazuri, lakini pia vile vile uwe na maadili katika malezi yako, uwe una maadili katika kazi yako, uwe una maadili katika mazungumzo yako, hata uwe na maadili katika sehemu yako unapokula. Unakulaje? Kuna adabu za kula. Unalalaje? Kuna adabu za kulala. Unalala kama mbuzi?
Au unalala vile Uislamu unavyotaka ulale? Tumwangalie Nabii Muhammadin, alikuwa anakula vipi? Adabu za kula, umeambiwa kula kwa mkono wako wa kulia, lakini kula kile chakula kinachokuelekea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku moja alimuona mmoja katika masahaba wake wakila chakula na kula kwa mkono wa kushoto, akamwambia acha kula na mkono, kul biyaminik wa kul mimma yalik, kula kwa mkono wako wa kulia na kula ile sehemu inayokuelekea. Yule sahaba akamwambia Mtume, la astati, siwezi. Akarudia tena Mtume, yule sahaba la astati, siwezi. Mtume akamwambia walan tastatia, na hautoweza kamwe. Matokeo yake yule akaparalaizi mkono ule wa kulia aliyokuwa anaambiwa na Mtume atumie kulia chakula, kwa sababu huu mkono wa kushoto una maeneo yake. Lakini leo tukiangalia new generation zetu, aljailul jadid, vizazi vipya au kizazi kipya, leo hatuwafundishi watoto wetu malezi, hatuwafundishi maisha waishi kama vile anavyotaka Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Leo tuna kitu kinachoitwa istislabil hadhari, kunyakua ule ustaarabu usiokuwa wa Mwafrika, ustaarabu usiokuwa wa Mtanzania, ustaarabu usiokuwa wa Uislamu. Almustakbalu lilislam. Hatuna leo maisha hayo. Leo watoto zetu hatuwafundishi kwamba hata wanapokula na wageni wale vipi, matokeo yako ndio aibu. Leo tumeona ustaarabu kwa sababu umemwona mtu wa magharibi anatumia kula kushoto, na hasa viongozi, wailu lakum, ole wenu, kwamba imekuwa ndio dira, ndo ustaarabu, ndio mambo sasa. Mtu kunywa anachukua glasi kama kikombe, anatumia left. Ndio matokeo yake tunajaza mioyo yetu viburi, maringo, majigambo, tunatia madoa meusi katika nyoyo zetu, kwa sababu chakula tunachotumia leo ndio maana tumekuwa tuna mioyo migumu isiyosikia kala Allahu wala kala Rasul, kwa sababu tuna khalifu namna maisha aliyotutaka Mungu na Mtume Muhammad. Tunakula kwa mkono kushoto, anaona ndio maendeleo. Huu mkono ya huo si ustaarabu, ni ushamba. Huo ni ushamba. Ukimwona mtu anatumia kushoto, mshamba. Hata wewe mheshimiwa mshamba. Mheshimiwa mzuri, tumia mkono wa kulia. Tuache kuiga vitu ambavyo havipo katika future ya dini yetu. Dini yetu ni dini samaha, dini nzuri, imekamilika kila kitu kwa sekta zote. Umeambiwa ukitaka kuvaa uanze kuvaa sehemu gani? Unavaa viatu, anza kuvaa kwa mguu wa kulia. Unaingia masjidi, msikitini, ingia kwa mkono wa kulia. Chooni nenda na mguu wa kushoto baba, na kule ndo kuna matumizi ya mkono wa kushoto. Sasa vipi mkono wa kushoto leo unatumia kula? Wewe mchafu, wewe mshamba. Tuelimike, tustaarabike. Maisha yetu ya Uislamu sio maisha ya kishamba. Japo kuna watu wasiokuwa na akili leo, wakikuona unaishi katika thakafatul Islam, katika maisha utamaduni wa Kiislamu, wanakuona umechelewa. Uislamu hujachelewa, umechelewa wewe na hautofika. Wewe utakuwa umechelewa, hautofika. Uislamu umemaliza mambo yote kwa taratibu zote. Uislamu unakufundisha hata namna ya kumuingilia mkeo, ufanye nini na useme nini. Uislamu unakufundisha hata namna unavyotaka kuingia chooni, useme nini na kutoka ufanye nini. Uislamu unakufundisha ukitaka kula usemaje. Leo tunakula vyakula vina baraka, tunajaza uchafu, na ndio maana maradhi leo yamekuwa chungu mzima, kwa Kwa sababu hatufati utaratibu vile anavyotuelekeza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Uislamu unafundisha namna ya kukutana na ndugu yako, uwe na sura gani, uwe na ndita umwonyeshe umemchukia? Hapana, tabasumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Uwe ni mubtasima, mwenye bashasha. Ndugu zangu, inna dina inda Allahi lislam, hakika mfumo halisi wa maisha anaoridhia Mungu na Mtume Muhammad ni mfumo Uislamu. Tuzileeni familia zetu katika maisha ya Uislamu. Yale maisha ya wazungu tuachie wenyewe, wale wameshapotoka, hawana maana na wala hawajui. Na ndio maana leo wakidurusu na wakasoma vitabu vyetu Qur'ani na vingine, wanasilimu, kwa sababu wanagundua kumbe ukweli ni huu, na wenzetu wana tabia ya kufanya research, na wenyewe wanatuambia no research no right to speak. Hujafanya research, hujafanya tafiti, huna uhuru wa kuzungumza, usizungumze kitu usichokijua. Na ndio Uislamu unasema hivyo. Uislamu ndio unafundisha hivyo. Jambo lolote wewe hutakiwi kulisema mpaka ulifanyie uchunguzi. Wanasilimu. Lakini wenzetu wanatoka kule kwa kusoma dini yetu na wakaja wakasilimu. Sisi tunatoka huku tunaacha maisha haya bora ya maisha ulimwengu mzima aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Tunakwenda kwenye maisha yao. Vijana wetu wanavaa milegezo, suruali wanavalia katika makalio. Huu sio ustaarabu, wala sio ustaarabu wa dini yetu, wala si maadili ya kijana wa Kiislamu. Kijana wa kiume leo anavaa eleni, anasuka, umeona wapi? Lakini mbaya zaidi tunawaona leo hata wasanii wa Kiislamu wanavaa misalaba, kwa sababu kamuona msanii fulani huko Marekani, sijui Uingereza, sijui wapi, naye anavaa, hajui athari ya kile anachokivaa ni kufuru. Anavaa akida tutathlith, anavaa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wakati dini yetu ya Uislamu inatuambia kwamba kul huwallahu ahad. Aliambiwa Nabii Muhammad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, lam yalid wala yulad, Allahu samad. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa kwa ibada, haabudiwi mtu mwingine bwana, haabudiwi mfalme, haabudiwi waziri, haabudiwi rais. Ibada inatakiwa aabudiwe Mungu tu peke yake, Mungu ambaye lam yalid wala yulad, hakuzaa na wala hakuzaliwa. Mungu bwana hana baba wala hana mwana. Wewe ukidai Mungu baba, wewe umefanya kufuru. Ukidai Mungu mwana, wewe umefanya kufuru. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na hakuna chochote kinachofanana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wetu leo wanavaa mamisalaba, anaona ndio mambo sasa, kumbe mshamba hajui. Fayala al-ar wayala shanari wayala al-fadhiha, mtu wa kusikitikiwa na kurehemewa ni yeye. Huyo ndio mkila mkinywa mnachea, sijui mnagonga glasi, ushamba. Leo Uislamu unakutaka wewe kula kile chakula cha mwisho ndio kina baraka. Leo unaonekana sije nikaonekana nakula sana, hujashiba, lakini unajifanya usije ukaonekana unakula sana wakati hujashiba. Uislamu unakutaka ukombeleze sahani. Ukimaliza kula, Uislamu unakutaka urambe vidole. Hapa pana faida ya kimatibabu, muulize daktari yeyote asiyekuwa ambaye ni mjuzi, atakwambia nini faida ya baada ya kula ukaramba vidole. Nini faida? Sio uchafu baada, lakini sio kabla. Sio hujamaliza kula unaramba vidole, baada ya kula. Almustakbalu lilislam. Kwa hiyo ndugu zangu, leo wewe unatakiwa kuitwa Muislamu, ni fakhri kwako, sio kama washamba wengine.
Akiwa ofisini kwake, akiwa anaogopa, hataki ambiwe asalamu alaikum wa rahmatullah, yuko mbele anaangalia kulia kushoto, afu anajibanja tu alaikum salam. Pumbavu kweli kweli. Kisa nini? Ataambiwa eti mdini. Hii dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuombeane. Ukimsalimia mwenzio unapata thawabu, na wewe ukirudisha unapata nini? Thawabu. Lakini ndio maamkizi ya watu wa peponi siku hiyo peponi. Leo unamkuta binti wa Kiislamu kavaa hijabu, kapendeza, lakini akiwa na wenzi yake kama hakujui, anaogopa kuitwa eti Muislamu. Kwa hiyo hijabu zingine zimekuwa fashion. Lakini kwa masikitiko makubwa, wallah, leo utawaona mabinti wa Kiislamu, vijana wanaswali Ijumaa pengine tunao, lakini fayana laana, wallah, wanakunywa pombe. Ukimuuliza mbona kunywa pombe, asema hii ni kwa ajili ya stress tu, sinywi sana. Neno stress, wama adraka ma stress. Stress ni nini? Mtume Muhammad anasema ma askara kathiruhu fakaliluhu haram, kile kinacholewesha kwa wingi, haileweshi sana hii mpaka unywe sana ndio unalewa. Kwani umeambiwa pombe uharamu wake unywe sana ulewe? Kile kinacholewesha kwa mafundisho ya Mtume Muhammad, ukikitumia kwa wingi kikakulewesha, basi hata kukitumia kwa uchache pia haramu, haifai. Hii si waini tu, waini nini? Acheni ulevi vijana wa Kiislamu. Huo sio utamaduni wa Kiislamu, huo sio mfumo wa maisha ya Kiislamu, huo ni ukafiri na huo ni ushaitani. Na shetani ni matrudun arrahmati rabbi, amefukuzwa kutoka kwenye rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunampambia shetani amali zake? Leo watu wanaona vijana kulewa ndio hali ya kawaida. Sasa hivi pombe imekuwa min ashrati saa, katika dalili mojawapo za kiyama, antushraba al-khamr, ni kunywa pombe. Pombe kuonekana ni jambo la kawaida. Watashua zina na zinaa kutapakaa. Kijana wa Kiislamu kamchukua binti ya watu na wazazi wake wameridhika. Vipi bwana? Tena binti unamkuta anaitwa Fatima. Ambia Fatima bwana yuko kwa mume wake bwana. Mume wake wameoana lini? Wenyewe wameridhiana, wamechukuana na miezi sasa hivi kama 7 8 wanaisha, hawagombani, hawana tatizo. Kwa hiyo watoto bwana tusiwaingilie katika uhuru wao. Wewe mpumbavu. Wewe baba, wewe una matatizo. Wewe mama, wewe una matatizo. Umeridhika? Mwanako anaziniwa, umeridhika? Hajaolewa, ile dhima ya zinaa inarudi kwako wewe. Intabi. Anaitwa mke. Ukiuliza lini ndoa, anasema wameridhiana wenyewe, wameishi tu. Haya ni maisha ya ughaibuni, sio maisha ya kacha ya Uislamu, hata kacha ya Mwafrika na Mtanzania, sio maisha. Miongoni mwa dalili za kiyama, antushraba alkhamru, ni kunywa pombe hadharani. Leo tunasikia zinavyotangazwa hata katika vyombo vya habari, unaambiwa ya rangi ya dhahabu sijui nini inapambwa. Dalili za kiyama. Leo mtu anaswali mlevi, wallahi ladhim, huu ni msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vijana wadogo wadogo wanakunywa pombe, wana vimada. Leo zamani tulikuwa tukisikia kila wakati ndoa, wala sio kila baada ya swala muda. Sasa hivi ndoa ziko ndoa za kumulika na tochi. Ukiona kijana wa leo ameamua kuoa, huyo muombe Mungu kweli kweli, Kimwambia maneno yake atakwambia bado nipo nipo sana. Haupo upo mpaka lini? Una mkataba wewe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, linaftakhir bi annana muslimin wa sanuhyi al-islam wa sanamutu fil islam.
Ndugu zangu, tujifakharishe kwamba sisi ni Waislamu, tutauhuisha Uislamu na tutakufa katika dini ya Uislamu kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, enyi ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu mcheni Allah haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msikubali kufa, msife isipokuwa kama mtakufa, kufeni hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu, ahlul milla, ahlul qibla, mfe hali ya kuwa nyinyi ni wenye dini, mila njema, watu wa kibla. Vijana wanaritaji ovyo ovyo ovyo. Mtu anaritaji kwa ajili ya mkewe, kampenda binti wa Kikristo, basi hana hila, anaritaji. Binti wa Kiislamu naye anaritaji kwa sababu kampata kijana ambaye John na nini kwa ajili ya hela zake, lakini pengine alikuja ustadhi akamposa ustadhi akakataliwa na wazazi wake. Huyu John anafanya kazi pengine TAMISEMI au TAKUKURU au anafanya kazi sijui wapi huko, lakini huyu maalimu wa madrasa fayana naam, maalimu wa madrasa atampa nini? Basi subiri ustadhi, tutakujadili. Ustadhi anajadiliwa. Akija mara pili, ambao ustadhi, bwana samani, binti yetu ataenda, anaendelea na masomo. Baada ya siku mbili tunaona kaja jitu levi, sio Muislamu. Yule binti kaanza kuishi naye maisha huko chuoni. Huko chuoni ndio kuna mabalaza. Hatuelewi wazazi watoto wetu huko wanaoana, sio kuoana, wanaishi vimada. Tunawaona kama mwanangu yuko anasoma bwana, yuko UDOM, yuko UDSM, yuko sijui senti nini huko, lakini unafuatilia binti yako anaishije? Wewe unalipa hela ya hostel, kawekwa kimada lile naita nini, boom lile, sio ndio linalomtunza binti yako, hakuombi wala matumizi. Ushangai na wala furahi. Kuna siku kakupiga simu, mzee, nimeshiwa, sina hela ya stationery, sina hela nini. Wanawekwa vimada, wanaishi na wanaume, tena bahati mbaya si katika dini yao. Huko ndipo wanaporitadishwa. Akisharudi huko siku mbili tatu, umemkataa ustadhi, anakuja kuchukuliwa na Charles. Umejifanya fanya, bahati nzuri na kamsimamo zaidi, anatiwa mimba. Ndugu zangu, hakuna dini iliyokuwa bora yenye mfumo mzuri wa maisha, dini ambayo Nabii Muhammad ameipambania. Tumemweleza Mtume katika somo la hijra. Mtume anagura, anahama huku na kule, anapata madhara, ni kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Leo tumetafuniwa, unasubiri kumeza, pia kumeza huwezi. Mtume kapata tabu na masahaba katika kuhakikisha huu Uislamu analeta mapinduzi ulimwenguni ya Uislamu, watu waishi kama binadamu, wasiishi kama wanyama au wafu. Unasubiri nini wewe? Bado na mitume wako Ulaya, bado na miungu yako Marekani, Uingereza. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, wasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Na ni nani ambaye amefanya vizuri kikauli, na ni nani ambaye mwenye kauli njema, kauli nzuri, mimman daa ila Allah, kulikoni yule ambaye amemlingania mwenzie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amila salihan, na akatenda matendo mema, wakala, na akajifakhiri kwa kusema innani minal muslimin, hakika yangu mimi ni katika Waislamu walosalimika na kila aina ya shirki, walosalimika na kila aina ya mabalaa, walosalimika na kila aina ya mitihani, walosalimika na kila aina ya mfumo mbovu wa maisha. Leo wewe na mimi unaogopa kuitwa Muislamu?
Unaogopa kujifakarisha na dini yako ya Kiislamu, unaacha mfumo wa maisha, unakunywa pombe. Kijana wa kiume unavaa mlegezo, unasuka nywele kama binti, unavaa hereni. Ila aina tadhhabun, wapi mnaelekea? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jamia astaghfirullah.